Umtafute Bwana.
Mm.
Yaani kuko njia ambazo naendea zisizokuwa za Bwana, ambazo ni za udanganyifu, na ni nyingi katika dunia hii. Njia nyingi mbaya ni za udanganyifu ziko katika ulimwengu huu, nazo zinawaubeba wengi na zinawapoteza wengi.
Mm. Amena.
Na tena anawaambia ya kwamba mtu asiye haki aache mawazo yake.
Mm.
Kumbe ndani ya mioyo ya watu wengi mna mawazo mabaya.
Mm.
Unaweza tembea na mwingine, kumbe ndani yake mko mawazo mabaya juu yako.
Mm.
Unaweza ishi na mtu ndani ya nyumba, kumbe ana mawazo mabaya juu yako na hauna habari.
Amena.
Sasa leo Mungu amesema mtu asiye haki aache mawazo yake mabaya, yaani afanye haki.
Mm.
Haki, ile haki inahitajika. Awe mume, awe mke, awe mtoto, kila mtu atende haki yake ndani ya nyumba kama inavyostahili, kama vile neno la Mungu linavyotuagiza. Na njia za kinyoka nyoka ziachwe.
Mm.
Tukiendelea pale chini zaidi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Amena.
Mawazo ambayo nawaza siyo mawazo ya Mungu.
Mm.
Mungu yeye anatuwazia mawazo mema. Na wewe unawaza mawazo gani kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi za Mungu? Mtu ambaye unaona mbele yako ni picha ya Mungu na Mungu yumo ndani yake, unamwaziaka nini?
Mm. Mm.
Wandugu, mbingu ni nzito na mbingu i karibu kwa wale wanaoitafuta, lakini wale ambao wanazembea kutafuta mbingu, mbingu ni mbali nao. Mungu ni karibu ya wale ambao wanamtafuta kwa moyo wa bidii na kwa moyo mkunjufu, lakini ni mbali kwa watu ambao hawamtafuti.
Mm. Mm.
Na wengine wanasema si tunaishi?
Mm. Mm.
Ndiyo, tunaishi, lakini kuko muda tutatengana. Tunaishi sababu Mungu alitia mipaka. Usifikiri milele yote utaishi duniani. Hapana, kuko mpaka Mungu alikutilia.
Mm.
Lakini watu wanaendea njia ambazo hazistahili, zile njia ambazo hazitawafikisha katika ufalme wa Mungu.
Mm.
Na ninashangaa mshangao mkubwa, mwanadamu ambaye ana macho mawili ya kuona na kutazama na kusikia na masikio Mungu alimpatia. Niko nashangaa kusikia mvinyo vya watu wengi zaidi wa mama ase sitazeheka, eh?
Mm.
Ase sitajiacha nikuwe saa mzee. Nani mwenye anakuambia kama utazeekaka? Nani mwenye atakwambia kama utafikia umri wa uzee? Na ile ambayo unafanya ile haiko njoo ujana, haiko njoo ujana ile. Ile ambayo unasema sitajiacha kuwa, unajiharibu mwenyewe, unaliharibu hekalu la Mungu. Na huko unaona Mungu alikujenga kiufundi wa ajabu, alikujenga kiufundi wa ajabu, alikuumba kiufundi wa ajabu, alikupatia rangi nzuri ya kumpendeza.
Mm.
Wakati alikuumba, alikutengeneza ndani ya tumbo ya mama yako, alijua rangi yako. Sababu gani? Kuko utofauti wa mtu mweusi na mtu mwekunda, mzungu. Na tena muwazungu kuna utofauti rangi mbalimbali. Kwa kuwatazama unaweza jua huyu ni mzungu, huyu ni Muhindi, huyu ni Mwarabu, huyu ni mtu mweusi, huyu ni na kila mtu anajulikana na jinsi Mungu alivyotaka,
Muhindi, ni Mharabu, ni Mshinwa, ni Mchinese.
Mm.
jinsi Mungu alivyogawa na jinsi Mungu alivyotaka mwenyewe.
Mm.
Lakini wamoja sitazeheka, eh? Ile kinywa yenyewe nasemaka sasa sitazeheka, sitajifanya mzee, hautafikia uzee, sababu mwenyewe unaisema kwa kinywa chako. Mungu mwenyewe amepanga maisha. Mawazo mabaya yatoke ndani ya mioyo yetu, tumrudie Bwana. Angali anapatikana na anatupenda. Mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu.
Mm.
Mungu anatuwazia mema, sisi ndiyo tunawaza mawazo mabaya.
We mwenyewe unaanza waza kama Mungu hakukuumbaka mzuri. Kuko warefu, kuko wafupi, kuko wanene, kuko wembamba, kuko wafupi sana.